إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اعلموا إن للمتقين مفازا. Awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah kiuhaki na ukweli wa kumcha, kwani wamefanikiwa wale ambao wenye kumcha Allah. Wamefanikiwa katika maisha haya ya kidunia, na bila ya shaka watakuwa wamefanikiwa akhira baada ya kuondoka katika maisha haya ya kidunia. Na kumcha Allah maana yake ni kuyafuata yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha na kujiweka mbali na makatazo yake, kuyafuata yale yote ambayo aliyokuja nayo na kutufundisha na kutuachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kujiweka mbali na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Kukaa katika vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavipenda, anaviridhia, na kujiepusha, kujitenga na kujiweka mbali kabisa na vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavichukia. Na kwa maana nyingine ya uchamungu ni kama alivyosema Imamu Ali karamallahu wajha, ni khaufun min aljalil, ni mtu kuwa na hofu na Mola wake. Isma'u ayuha almu'minun, tegeni masikio enyi ndugu waumini, ila kauli Maulana tabaraka wa taala, kulisikiliza neno la Mola wetu aliyokuwa mtukufu, fi Qur'ani al-Karim, alilolisema ndani ya Qur'ani iliyotukuka. Wa huwa yunadi, Allah akiwa ananadi kuwanadia waja wake. Qal, Mwenyezi Mungu amesema, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin, kwa hakika tutakujaribuni kwa mitihani mbalimbali, iwe ni mitihani ya hofu, Mitihani ya njaa, mitihani ya kukosa mali, mitihani ya kukosa watu, ama mitihani ya kukosa familia, au mitihani yoyote ile mtakayokutana nayo katika maisha yenu. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Tena fasbir sabran jamila, wenye kusubiri subira iliyokuwa njema, kwa sababu inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kuvumilia. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao waliokuwa karibu na yeye. Maneno haya yanatukumbusha ya kwamba mitihani ni sehemu ya maisha kwa mwanadamu. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Allah Tabaraka wa Taala na akaletwa duniani, basi mitihani kwake ni lazima na ndiyo sehemu ya maisha yake. Lakini kitakachomfanya afanikiwe na avuke katika mitihani yake ni kitendo cha yeye kuwa karibu na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko karibu na waja wake. Na kila mmoja anatakiwa aelewe na afahamu ya kwamba mitihani ni sehemu ya majaribio, imma shakira wa imma kafura. Aidha ushukuru kutokana na mitihani uliyopewa, au vile vile ukufuru kutokana na mitihani utakayokutana nayo katika maisha yako. Lakini mitihani ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na ugumu utakaokutana nao katika maisha yako, basi ujue ya kwamba hicho ndicho kipimo chako cha akili. Uwe miongoni mwa wale ambao watakaofuzu au uwe miongoni mwa wale ambao watakaoangamia kwa kile kitendo cha kukufuru na kuwa mbali na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini Allah ameshasema ndani ya Qur'an, kwa hakika tutakujaribuni kwa mitihani mbalimbali, iwe ni mitihani ya hofu. Kila mwanadamu anatakiwa au kila mwanadamu ana hofu, lakini hofu iliyokuwa bora na hofu iliyokuwa nzuri ni khaufun min aljalili, ni mtu kumhofia Mola wake, na hapa ndiko inapopatikana uchamungu. Tutakujaribuni kwa hofu, tutakujaribuni kwa njaa, tutakujaribuni kwa kukosa mali au kwa kukosa familia au kwa kukosa vile ambavyo mnavyovihitaji nyinyi katika maisha yenu. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Subira ndiyo inayomfanya mwanadamu afanikiwe katika maisha yake. Ukiliona unalihitajia jambo alafu Allah hajakupa, basi ujue muda wake bado. Na Mwenyezi Mungu siku zote hakupi unachokitaka, bali Allah Tabaraka wa Taala anakupa unachostahili. Unaweza ukataka kitu fulani, lakini Allah asikupe kile ambacho wewe unakitaka. Kila mtu ana malengo yake. Mwingine atataka majumba, mwingine atataka magari, wengine watataka maisha mazuri, lakini Allah vyote hivyo asikupe, lakini akakupa kile ambacho unachostahili katika maisha yako. Lakini ukikutana na changamoto yoyote, ukikutana na mitikisiko yoyote, basi ujue hiyo ndiyo njia yako ya wewe kuwa karibu sana na Allah Tabaraka wa Taala, kama wenzetu waliopita kabla yetu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, maisha yao yana mazingatio. Kama sisi tutakuwa na akili timamu za kutafakari ya kwamba hii mitihani haikuanza kwetu tu, bali ilianza hata kwa wenzetu waliopita kabla yetu. Hizi shida hazikuanza kwetu tu, bali zilianza Hata kwa waliotutangulia. Haya matatizo hayakuanza kwetu tu, bali yalianza huko nyuma kwa wenzetu waliotutangulia kabla yetu. Hata hii mitikisiko tunayokutana nayo haikuanza kwetu sisi tu, bali ilianza huko nyuma kwa wenzetu waliopita kabla yetu. Nini kiliwasaidia? Ni nusura kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Am hasibtum an tadkhula aljannata, hivi mnadhani tutaingia peponi kiurahisi tu kama vile ambavyo tunavyoisema pepo basi tutaipata kiurahisi tu? Falamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, haikukujieni mifano ya waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sa'u wa dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrullahi karibun. Walipata shida, walipata mitikisiko, walipata mitihani mpaka ikafika pahala akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na aliyokuwa nao wakati ule, mata nasrullah, iko wapi nusura Mwenyezi Mungu? Yani watu wanaitafuta nusura kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wakiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo tegemezi lao, Mwenyezi Mungu ndiyo muweza wa kila kitu, na imani yao waliielekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii ndiyo sifa ya waumini wa kweli, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao wanategemea. Muumini wa kweli hamtegemei mtu. Inatakiwa tuishi kwa kuaminiana, lakini tusiishi kwa kutegemeana. Muumini wa kweli anamtegemea Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah yeye ndiye muweza wa kila kitu, na imani zetu inatakiwa tuzielekeze kwake. Kila kinachokukuta katika maisha yako, elekeza imani kwa Allah tabaraka wa taala. Kila misukosuko unayokutana nayo, elekeza imani kwa Allah tabaraka wa taala. Kila changamoto unazokutana nazo, elekeza imani kwa Allah tabaraka wa taala. Kama yeye ndiyo aliyokukosesha leo, zidi kumuomba, huenda kesho atakupa. Usiingie katika kundi la kukufuru. Wenzetu ilifika pahala mpaka wanaitafuta nusura ya Allah. Mataa nasrullah, iko wapi nusura ya Mwenyezi Mungu? Allah anawaambia tulieni, ala inna nasrullahi karibun, subirini, nusura ya Allah tabaraka wa taala ipo karibu, inakuja. Kwa nini waliipata nusura? Kwa sababu maisha yao waliyaelekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Waliamini ya kwamba Allah ndiyo mpaji na Allah ndiyo mkoseshaji, akiwapa ni Allah, akiwakosesha ni Allah. Hivyo matendo yao yote waliyaelekeza kwa Allah, wakiamini ya kwamba Allah anawaona mitihani yao, Allah anawaona shida zao, Allah anawaona njaa zao, Allah anawaona chochote wanachokutana nacho, basi Allah tabaraka wa taala anakiona. Walitambua uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Kila tutakapokuwepo basi inatakiwa tutambue uwepo wa Allah. Mkiwa wawili, Allah ni watatu. Mkiwa watatu, Allah ni wanne. Mkiwa maelfu kwa maelfu, tambueni uwepo wa Allah, na kila mnachokifanya basi Allah anawaona. Hivyo kimbilieni katika ukaribu wake na msije mkamsahau katika maisha yenu. Fadhkuruni adhkurukum, Allah anahimiza nikumbukeni waja wangu nami nitawakumbuka. Washkuruni wala takfurun, na munishukuru na wala musije mukanikufuru. Tatizo letu sisi leo hatufanikiwi katika maisha yetu kwa sababu tuko mbali na Allah tabaraka wa taala. Mambo yetu hayaendi kwa sababu tuko mbali na Allah tabaraka wa taala. Shida zetu hazitatuliki kwa sababu tuko mbali na Allah tabaraka wa taala.
Yani pale tunakopata mitihani, baada ndiko tuongeze ucha Mungu wa kumkumbuka Allah kisawasawa. Wengine ndio haswa wanamsahau Allah na inafika wakati mpaka wanalalamika. Allah anahimiza fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni waja wangu nami nitawakumbuka. Kumkumbuka Allah maana yake ni kuutambua uwepo wake kila utakapokuwepo na kila unachokifanya Allah anakuona, na utakayokutana nayo ujue mfanyaji ni yeye. Sio unamkumbuka Allah wakati wa raha, wakati wa shida unamsahau. Unamkumbuka Allah ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni unamsahau. Kumbe pale kwenye shida ndio unatakiwa wewe ujikite sana kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala ili uipate nusura kutoka kwake. Ndugu Waislamu, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuachwa hivi hivi, naye alikutana na mitihani. Tena ilimkuta mitihani mikubwa tofauti na vile ambavyo tunavyodhania. Kwanza alizaliwa akiwa ni yatima, hana baba, baba yake hamfahamu, baba yake amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika tumbo la mama yake, hali ya kuwa mama yake anaishi maisha magumu sana, tofauti na vile ambavyo tunavyofikiria. Lakini baada ya kuzaliwa akalelewa katika mazingira magumu mno, mazingira ya tabu. Huyo Muhammad ambaye sisi ndiyo tuko nyuma yake, afuasi wake, yeye ndiyo mfano wa mitihani, ule uyatima. Lakini baada ya uyatima hata maisha yake yalikuwa ni maisha dhalili, si kama alikuwa ni maisha mazuri. Muhammad alikuwa na maisha magumu. Lakini hata waliomfuata baada ya yeye, hao waja wema tunaowasikia na kila siku wakitajwa, kuanzia maswahaba tunasema radhiallahu anhu wa ardha, pia vile vile waliishi katika mitihani. Na hata manabii, Nabii Allah Ayub, Mwenyezi Mungu alimpa mitihani ya maradhi, anaugua kupita kiasi, imefika wakati mpaka anatoka madudu katika mwili wake, mafunza yanatoka katika mwili wake, macho yote yameoza, kiwiliwili kimeoza, kila anakokaa ni harufu, na miaka na miaka aliishi katika maisha hayo. Lakini leo sisi Allah akitujaribu kwetu imekuwa ni changamoto. Njaa zimetufanya mpaka tunadhalilika. Inafika wakati watu mpaka wanakuwa wezi, wengine wanakuwa ni majambazi, wengine wanakuwa ni matapeli, wengine wanakuwa ni waongo kwa sababu tu ya kuendekeza matumbo yao. Lakini wajue kabisa hii njaa ilifika wakati watu walifunga mawe mpaka katika matumbo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake kwa kuifariji familia yake, anakutana na Abubakari njiani, kama si Abubakari ama Umar, anamuuliza unakwenda wapi? Anamnung'unikia, anamwambia ya Rasulullah, njaa imenibana. Hii yote ni kuonyesha mitihani haikuanzia kwetu. Hao waja wema waliishi katika mazingira hayo. Mitihani, kila mmoja ana mtihani wake, kila mtu ana mtihani wake. Hata sisi tuliokuwa hapa, kila mtu ana mtihani wake, aidha wa maradhi au wa umaskini au changamoto yoyote ile, kila mtu ana ya kwake. Na haya ndiyo maisha ya mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, Allah anasema kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika shida. Ukimsikia mtu anakwambia mimi sina shida, ujue huyo ni muongo. Kila mwanadamu ana shida, kila mwanadamu ana mitihani. Fi kabadin, kila hiki ni chombo na kila mtu yupo katika chombo hiki. Hakuna mtu ambaye hayupo katika chombo cha mitihani. Lakini mitihani yetu vipi tutaitatua? Jambo la kwanza ni kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na maradhi, kuwa karibu na Allah. Ukiwa na changamoto za maisha, kuwa karibu na Allah. Ukiona biashara yako haitoki, haiendi, kuwa karibu na Allah. Ukiona malengo yako hayafanikiwi, kuwa karibu na Allah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Tutaipata nusura kwa kile kitendo cha kuwa karibu na Allah na kuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, Katika maisha yetu tumetofautiana, kila mtu ana mitihani haisemeki. Tukisema tuanze kuelezana majambo yetu, basi hapa hapatokalika. Tukisema kila mtu aeleze shida yake, wallahi kuna watu wana shida vibaya mno na wanahitaji faraja, na sio faraja tu, wanahitaji sana kuwa karibu na Allah ili waweze kujikwamua katika shida zao. Lakini solution ni kumtaka Allah kwanza msamaha kutokana na yale ambayo tunaoyafanya. Madhambi ni mengi, na huu ndio mtihani wa watu wote. Hii ndio ni shida ya watu wote. Zipo shida za kugawanyika, lakini kuna shida zingine ni za watu wote, kila mmoja anayo. Hakuna binadamu aliyekosa shida ya dhambi, kila mtu ana dhambi. Na haya madhambi ndiyo yanayotupelekea wakati mwingine mpaka tunakosa nusura ya Allah tabaraka wa taala. Haya madhambi ndiyo yanayotupelekea wakati mwingine mpaka tunakosa baraka, tunakosa neema, tunakosa mafanikio, kwa sababu kuna baadhi ya majambo Allah ameshayahidi ya kwamba hayo mkiyafanya basi yeye atakuleteeni mitihani. Mfano balaa la uzinifu. Allah amesema katika hadithi al-Qudusi, lam tadhhar al-fahishatu hatta yu'linu biha illa fasha fi bihim al-awja'un aw da'un allati lam takun fi aslafihim. Mkiendeleza mambo hayo ya zinaa au mambo ya ufuska, mukaendeleza mambo machafu, basi Allah hatowaacha, lazima atakuleteeni mtihani, tena mtihani wenyewe wa maradhi. Na ndio maana sasa hivi maradhi ni mengi, kwa sababu majanga ni mengi. Watu wanakaa kumwomba Allah, lakini kuna watu wengine wanachafua. Watu wanakaa kumlilia Allah, wengine wao wanafurahia kutokana na hanasa zao. Lakini Allah ameshasema mkiendeleza hayo basi atatuletea maradhi, maradhi ambayo hayajapata kutokea katika zama zilizopita huko nyuma. Yaani sasa hivi kuna maradhi magumu magumu hata huko nyuma hayajawahi kutokea. Hii yote ni kwa sababu ya mambo ambayo sisi tunayafanya. Laiti tungelikuwa tunayafanya mazuri, basi Allah naye angetupa mambo mazuri. Inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda sana mambo mazuri. Lakini kuna mitihani mengine ya kunyanyapaliwa. Unaweza ukawa maskini, watu wakakubagua, watu wanakutenga, wewe unaonekana kapuku, wapi ukaombe msaada, alafu watu wakusimulie. Yaani unakuta maskini ni mnyonge. Wapo watu wenye uwezo wanashinda kufikiria ya kwamba ule uwezo wao ni sehemu ya mtihani, Allah anawajaribu basi wawe wasaidizi kwa wenzao, kumbe ndio kwanza wanaendeleza ubaguzi. Yaani unatengwa kabisa kutokana na ufukara wako. Na haya mambo yanatokana hata kwenye familia. Jaribuni kuangalia katika familia zetu tunazoishi, wale wenye uwezo ndio wanaonekana wa thamani, wale wasiokuwa na uwezo wanaonekana hawa hawana kitu. Kila linapotokea jambo wewe unaonekana mnyonge, na mengine unatengwa, unaonekana wewe huna mchango wowote. Basi hata mawazo, inawezekana nikawa sina uwezo wa mali, lakini nina uwezo wa mawazo, nina uwezo wa fikra, na vile vile unatengwa. Basi kama wao wanakutenga hata katika familia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Kuwa na subira. Huu unyonge wako unaweza ukawa mwamba siku ya Kiyama. Watu wanakushangaa, yule si alikuwa maskini duniani, si alikuwa fukara yule, kila anakotembea ananuka, hana lolote yule. Siku ya Kiyama unafufuliwa hali ya kuwa ni tajiri, tena mwenye uwezo mkubwa. Kwa sababu gani? Huku si walikubagua, lakini Allah alikuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo umasikini wetu, rangi zetu, makabila yetu yasitufanye tukabaguana. Sisi wote ni binadamu. Aliyekuwa bora mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Mola wake. Haya mambo ya kutengana tengana haya hayatotusaidia chochote. Kuna watu tunatengwa kisa rangi zetu, yaani vile ambavyo Allah alivyotuumba, baadhi ya watu wanatutenga na kutunyanyapaa, na huu nao ni mtihani vile vile. Ukiona watu wanakubagua kisa rangi, basi ujue huu ni mtihani. Ukiona watu wanakuandama kisa maumbile, yule kipofu, yule kiwete, Wengine wanakunyanyapaa, wanakugeuza biashara, wanakuua. Yaani wanakuona wewe sio mtu wa kuishi, wewe ni mtu wa kuwafanikishia watu maisha yao. Yaani wao wawe na uwezo, alafu wewe ubakie kuwa fukara, watu wakuandame, wakuchinje, wakuchukue viungo vyako. Hapo ndiko tulipofikia. Huu nao ni mtihani. Nakwambieni haya kwa sababu sisi ndugu zenu tunapitia matatizo, tunapitia changamoto. Ndani ya mwaka 2024 huu tunaumaliza, tumezika ndugu zetu wengi sana. Wengi wamekatwa viungo vyao. Mfano mdogo yule mtoto ambaye anaitwa Asimwe, mwezi wa 6 tu. Hebu mtazameni huyu mtoto jinsi gani alivyokuwa mzuri, jinsi gani alivyokuwa anang'aa, lakini watu walimkata kata vibaya sana, wakamchinja chinja vibaya mno, wakamfanya kama mnyama. Hata mnyama ana afadhali, kisa tu rangi yake. Hebu kaangalieni akakabinti kalivyokuwa kazuri, alafu angalieni huko juu jinsi gani watu wasiokuwa na imani wamemweka katika mfuko wa rambo, wamemweka katika mfuko wa safleti, alafu anakwenda kumtia kwenye gari, tayari ameshakuwa ni mzoga. Watu wamemuua, wamemchinja, kisa maumbile tu. Huu sisi tunahesabu kwetu ni mtihani, na Allah anatufundisha kwamba nyinyi baadhi ya watu hawawapendi, baadhi ya watu hawawataki, wengine wao ni Watanzania wasiokuwa na huruma, na ndio maana wanatuandama. Kitendo cha kuuliwa huyu mtoto kwetu sisi ni ibra, ni funzo cha kujifunza. Maana yake ni kuishi kwa amani, lakini pia tunaishi kwa mashaka, kwa wasiwasi. Lakini yote haya ili tupate kuvuka, basi ni kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.